Kuwa kwenye ardhi ya Gehandu. Mimi mtoto wenu, mama wenu, lakini wengine ni wanangu. Naitwa Janeth Peter Mayanja, ni mkuu wa wilaya ya Hanang. Mheshimiwa Rais aliniteua tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2021, na nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kumuongoza Mheshimiwa Rais kuniteua kuwa mkuu wa wilaya. Kama tunavyojua nchi yetu ni kubwa sana, ina Watanzania zaidi ya milioni 55 na wenye sifa ni wengi, lakini Mungu alimuongoza Mheshimiwa Rais akaniteua. Lakini pia kwa upekee wilaya ziko nyingi, Mungu huyo pia akamuongoza Mheshimiwa Rais akanileta kwenye wilaya hii yenye mfano, yenye asali na maziwa. Hanang oye! Mimi naita hii wilaya ina asali na maziwa kwa sababu zifuatazo. Nimezunguka wilaya nyingi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wilaya hii ni wilaya ya kipekee. Kwanza tuna ardhi ya kutosha. Lakini sisi hatutumii mbolea, lakini tuna uwezo wa kupata kati ya magunia 15 mpaka 20 bila mbolea.
Surut. Akabang'engi edi namajina manyanda surru da kanyasa da bana da tam kajini kanyat.
Hapo Mwenyezi Mungu ametupa upendeleo.
Tamani bari nyata sin.
Lakini pia tuna mlima Hanang.
Kiende agi jene kwa Hanangi.
Mlima wetu ule ni mlima wa tatu ukitoa mlima wa Kilimanjaro katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa urefu.
Aba Tanzania ki jene da kwa sama kila ba geda Tanzania ida sen.
Lakini pia tuna mifugo
Kiende atu
ambao wanatusaidia, wakati mwingine tunauza, tunapata ada za watoto, tunapata mahitaji ya familia.
isa dia musia shaida ke yang samun aki anyas yara lapi.
Lakini maeneo mengine hiyo bahati hawana.
Abatarora ka wandangenyi da manda ne ratu kwa ha manda na re mande oto.
Nawapongeza kwa ujenzi wa zahanati ile pale.
Ah, ya parse ba kita abano itqad no kat ka chorin.
Mlijenga kwa michango yenu nyinyi wenyewe
Ai kongi atinye bala piye diang.
mwaka 2014.
Ya kana ngata gwa nyamut. Kwani aispa.
Lakini serikali kuu imeongeza jitihada zenu kwa kuleta fedha shilingi milioni 50 kwa ajili ya ukamilishaji wa zahanati.
Idwan wadi wa serikali ni adu miliona jega nyi tarada mala mana mukush abaji hitawa qorin.
Na wote kule mkigeuka mnaona.
Akana agir nyawasi kili amar da qada.
Lakini hiyo
Ngashen.
huo sasa ndo inaonyesha kwamba pale wananchi ambapo wanakuwa wameonyesha njia
Wahim kidi aba emedi si angiat kidi angiat kadiyet.
na serikali inaunga mkono.
Ya serikali ka ga beta ga kawet fukani ngiat kadiyet.
Kwa muendelee kuibua miradi na kuchangia miradi ya maendeleo.
Ko garji madas nangashi gurji su isa konge chikida wasian ga kawet ko serikali.
Na serikali yenu ni sikivu, itaongeza nguvu.
Ak serikali da ma hedo fursa ga kawet.
Na nimeagiza kwenye ule mradi umechelewa.
Ayan yar tikdi aba kadiye ni qes.
Nimeagiza ikifika tarehe 20 mwezi wa 9 zahanati iwe imekamilika ili huduma zianze kutolewa.
Ak ki misa kabisa kanya subuni da me ki gabai.
Nimewaagiza kamati ya ujenzi,
Yani yaruk sufuka mina da isa bikshu.
halmashauri na mafundi wafanye kazi usiku na mchana ili ujenzi ukamilike kwa haraka.
Ya fuka halmashauri. Ya funda yik. Kwasun gadiye da wa square gaba ya hit qorin.
Kwa sababu fedha ipo.
Abagida lati ya gwanda.
Na nimeingia kwenye hii ofisi kuna vifaa vingi sana.
Akki arahida ofisi nada nada halanja tuwata.
Wameshanunua kwa ajili ya kukamilisha ile zahanati.
Halanja ngia shana ka shida qorin.
Na mimi pia nitakuwa napita mara kwa mara ili ikifika tarehe 20 mwezi wa 9 zahanati iwe imekamilika.
Akki arani ne amaida gada go tu ya bagida abaga bul darehe ne argun nane hit.
La pili, kuna changamoto hapa ya maji.
Ya biye.
Uongo kweli?
Andanga shida shida da bik. Pero ngidi kijuka.
Niwahakikishie changamoto hii nimeichukua.
Kila kamene awa kaisimbuni de negendi.
Na ndio maana leo nimeshinda hapa toka asubuhi, nilikuwa hapa.
Pachakanga da sakte da gendi ngeng.
Na mpaka sasa nimeona uhalisia wananchi wana shida ya maji.
Awa ji shangsi da gane gendi ngeng tanan urjeme.
Naenda kukaa na watu wa RUWASA
Ya kaida de tande fuke jide.
wanipe mpango wa muda mfupi na mpango wa muda mrefu ili kuhakikisha wananchi wa Gehandu wanapata maji.
Kada de te de fuka mina da isa ka be na kwan kamanda jani hida banya fuke andi.
Na nitawaletea mrejesho kwa maandishi
Aka ideatu kida si ya jaba ho wengi abangor.
ili wananchi mjue maji mnapata lini.
Akka wana rija be da kida abaka jenya sabik.
Mimi ni mtu wa vitendo, sio mtu wa maneno.
Aningi asisi da sena kadiye da misi da ngashi balo ngashi aga sanga.
Leo nilikuja kutatua mgogoro wa mzee Benedicto.
Pacha kawunyi da suktewa kese na kaida kirgida bul.
Mgogoro wa ardhi ambao umedumu zaidi ya miaka 15.
Kese na kita bul tabe ho bela gani da qala alji da bal banya yesa.
Unaenda unarudi.
Sangu shang.
Unatatuliwa unarudi.
Yesa sanna kadi kadi shangida.
Lakini leo nawahakikishia kwamba mgogoro wa mzee Benedicto umekwisha.
Ane aga shire ga kese da Benedict ni dulen.
Na kijana wake naomba usimame, mzee atakuwa ameshindwa kuja hapa, wewe ni mwakilishi wake, simama.
Ka balanda ni kwanda hija ga kanya tabgida ba ben wasi.
Naomba watamkia wananchi, mgogoro upo au bado au umeisha?
Aruksine me yani gidi abanga shekani shakana burkan.
Naomba mumsikie.
One lady.
CCM safi. Najua kuna hata vyama vingine lakini mtanisamehe. Na hapa Hanang imepona
Aga hiji kwa hana ngingana na hap.
kwa kupata DC mfuatiliaji.
Abagidi abani nyasida ulaya isa atkishta ngashigimi.
DC wengine walikuwa wanaagiza tu ofisini, alafu kazi inaenda kufanywa holela.
Abagidi aba faqai ngati disa gwarkuta ngashi ga baho fisa ko jago bunit.
Lakini kina mama tukipata kwa uongozi, kina mama ni wafuatiliaji kama vile nyumbani wanavyofuatilia kwa kutunza watoto.
Amata nyasi gadeni gatmodo bagadiya daga urji gida mulli tibu gara wahaba gahi.
Kwa hiyo nadhani Hanang sasa hivi tayari tumepata uponyaji. Hata hii maji anayotamka tutapata.
Sara biasa kan asirbu ngom nya bagidi aba gatmodi sangashi andi mirgu emirgu.
Ametatua vizuri, mgogoro umeisha sasa hivi wananchi.
Ane awa yani sisin naki yani shanga shagasa.
Kwa hiyo tuungane na mama, tumshike mkono, atatusaidia mambo mengi katika wilaya.
Asa bigi ke ba bagidi aba kana nwede.
Akina mama oe! Mtoto wa mzee Benedicto akisema akina mama tunajua kutunza tu watoto, amesahau kusema pia tunawatunza na kina baba.
Ayibda. Kwa hiyo hadi kwa hiyo ngula da iki bukati amero sagdi aba rasiyen ke ngulai.
Ukiangalia hizi afya za kina baba hizi nzuri,
I da gar be da maja ko ma
kwa sababu sisi akina mama tunawatunza.
gar gidi aba kwanda he da kaiman taga ngula janga.
Tukiwaacha watatia aibu kabisa hawa.
Mala ya bata da kama ringa ta era ya gojik.
Kwa hiyo mgogoro ule umekwisha, na ndio maana mimi nilivyousikiliza, nilivyosoma kwenye makaratasi, nikasema nije nione uhalisia linavyozungumza jiwe ni jiwe la aina gani.
Ngashi kanish. Amanda asa mene gele si tamahoa. Ya jaga saida anda ta gid lagani nisrupun naqawi.
Lakini leo baada ya kufika nimeona sio jiwe ambalo nilikuwa nalifikiria nikiwa ofisini.
Asa na qada ya murji gida ya furbiai.
Nimeona ni jiwe kubwa kama mlima
Lagani
na ni kituo cha utalii.
Sa haguwa tisa ko arabuni da qam go ngweri sa
Lakini pia nimeukuta na mti wa jamii wa Balbaiki ambao wanautumia,
ha. Kwande aragi sura sak ya wariya qada wambuni.
na umeota kwenye mwamba wakati chini hamna udongo.
Kwarna la yella busta lagani da ne manda sikki.
Tuendelee kulitunza lile eneo liweze kusaidia kizazi cha sasa na kizazi kinachokuja.
E kabya lagani tengi aha kaga wane wi sai goja.
Lingine, nimetembelea msitu wa Gehandu.
Illu tene au beris.
Mna msitu mzuri,
Gondia tarabit.
unaweza ukatumika kama msitu, lakini pia unaweza ukatumika kama ni eneo la shughuli za utalii.
Ombo ega diya taga urji tarabit ega jaisa ewa yesus nanga shega sikkat.
Lile eneo lina hewa nzuri, lakini ukisimama unaliona ziwa.
Ami yana ari injinati konda bigungulai.
Maeneo kama yale kwenye wilaya yetu ni machache.
Yanyi durji ho wanje bangenge nyise ngai.
Watu wa Gehandu mmebarikiwa.
Ki ando no gode ko
Ninawaomba mama zangu, baba zangu, ule ni msitu ambao umetambuliwa na TFS, wameutambua na una GN yake.
Ya muski. Ya bi ya ga baba. Tarabi ha senal nenal serikali.
Ule msitu tuutunze,
Ye kabea.
tuutunze na sisi tutunze.
Ye kabea ha gago kabahes.
Uwepo wa ule msitu ndio maana hiki kijiji kuna mvua za kutosha.
Aba tarabi da kana be batu den kwa gida kana isis nyesrop tarabai.
Kwa macho hamwezi kujua, lakini kisayansi kuna ukweli.
Aba kanyanga komba mo na lahane aba fukani samo kanal.
Kwa hiyo tuutunze ule msitu, sisi tuutumie, lakini pia uje usaidie vizazi vinavyokuja.
Ye kabea. Aki gadi akka ka hita kawaya tara fuga pada kisai go jigasu.
Wanasema katika wilaya, katika kata ambayo inaongozwa kwa uzalishaji wa mahindi ni kata ya Gehandu,
Ngenye baga aba ngenyi aba aba hiji ta hana ngenyi dan daboga gihandu.
katika kata zote 33.
Aba kata haye ga nyi tiktam da masamat.
Lakini nadhani chanzo kingine ni kwa sababu ya uwepo wa ule msitu,
Akka giya gwa gidi aba kwanda batu dai.
kwa sababu kuna mvua za kutosha hapa kijijini.
Ya nyasirota irota haw.
Niwaombe sana baba zangu na mama zangu
Ya muski ba giya bi ya ga paba.
na wadogo zangu waliopo hapa,
Ya ga fuga manangi duk nanang geshmidai.
tuutunze ule msitu kwa hali na mali.
Ye kabea hadarabi. Aba.
Aba uru.
Hata kama tunaona sasa tunatamani kama labda tuingie tupate mashamba,
Arabia ke boganda ha ke abagi kasa hoa.
lakini serikali haitatoa kibali cha kubadilisha ule msitu kufanya mashamba,
Ama kama serikali kita biaya buka mara.
kwa sababu ule msitu una faida kwa wananchi wa kijiji cha Gehandu.
Wande awa faida ba fuki hen.
Mvua ikija Gehandu na Katesh inafika mvua,
Wande awa i hidro pta igi ande aragat
na Hanang pia inapata mvua.
ara hana ngai.
Kwa naomba tuutunze.
Ke kabea.
Nimeenda kule nimekuta kuna watu wanafyatua tofali.
Ana ranga ba qada ifuka fiya to matafar.
Tofali zile ndugu zangu mnazofyatua
Matafar yeso siskinyi.
hazina ubora kama tofali za bloku,
Ama wurji matafara jega matafara je fiya seskende.
na mnatumia gharama kubwa, mnatoa maji mbali.
Ako kati ati urta hawara be ko ya gashi.
Lakini unaweza ukanunua mchanga, ukanunua mifuko ya simenti nyumbani,
Wa kusha seskenda. Jai cement ba wai.
ukatafuta ile mashine ya kufyatulia.
Ega mashine ka wa fiya to matafari.
Wananchi wengi hapa wanazo.
Pande abune.
Ukafyatua nyumbani kwako, ukawa unamwagilia ndani ya siku 7, tofali zinakuwa imara kama jiwe.
Ifiya to matafara ba. Aki isbe awaji spa. Kama jigi koru lagani.
Na nyumba yako ukijenga itakufaa wewe na vitukuu vyako.
Ko kaja mi kana nga agi ka ba ka.
Tunapofanya zile shughuli kule ndani tunaharibu ule msitu.
Ama sisi ka biyo ka ba wai hari.
Na ukiangalia zile gharama, tofali moja ya bloku ni sawa na tofali 3 za kufyatua,
Amulai matafara janjang da seskenda ka urji matafara samaru da hoa.
na ukijumlisha gharama zake zinafanana.
Amigo i la sakara me danyi korma padi.
Kwa hiyo naomba wananchi wote tuliopo hapa tukawahamasishe wananchi wengine ambao hawajafika kwenye huu mkutano.
Aba fuka mi daji Wai si fuka mi.
Tofali za bloku unaweza kuwa na mfuko mmoja ukafyatua tofali 40 ukaziweka pembeni. Ukipata tena una mfuko mwingine unafyatua tofali 40 unaweka pembeni.
Shage cement kama fiya to na matafara jega ji takadam.
Unaweka malengo, baada ya muda zikifika tofali 1000 unaanza kujenga nyumba yako.
Ama ji matafara jega
Na unakuwa umesimamia mwenyewe, kwa hiyo umesimamia ubora.
aki minata isi ina beg.
Kule ndani tumekuta kuna uvamizi wa msitu.
Aba ho kwanda fuka ni basa idara.
Naomba wajumbe wa serikali ya kijiji msimame
Fuka serikali fuka wajumbe ita serikali shinangepi.
na mwenyekiti wao wakiongozwa.
Ya mwenyekiti.
Serikali ya kijiji inayo mamlaka ya kushtaki na kushtakiwa.
Serikali kwa shitaka mbuni kwa meshtaka na gasaw.
Kwa hiyo nimewapa siku 14
Ya gonye ga waji da mana ngana.
watambue watu wote waliovamia msitu,
Wana liji fisu ji tarabite.
waweze kufikishwa kwenye vyombo vya kisheria.
Ake hido ke atinga sheri.
Naomba mtambue kwamba serikali inautambua na inauthamini ule msitu kwa sababu una manufaa ya kizazi cha sasa na kizazi kinachokuja.
Bagida bagian algida batara bi taga gawa ya ba kamena ya iba.
Wachache wanaotamani lile eneo la msitu,
Aba fuka kasa funga kasa hoa.
kupanga ni kuchagua,
Kasa i kita kasa i ka jakanya panga.
waingie au wapelekwe kwenye vyombo vya kisheria.
Gida ba ga gawaya kana ja ya toa.
Kupitia mkutano huu naagiza waache,
Aba kita aba kana aba gerkwagi ane shingan ngada.
na wengine wako hapa naomba muache, lakini ndani ya siku 14 nahitaji majina ya watoto waliovamia msitu.
Awaji da mana wangia kasa ka unga fuka.
Tunachukua hatua bila kumwangalia mtu usoni.
Aga jega na hatu ana maji mullasi.
Sheria ni msumeno, lazima tuisimamie.
Sheria mismeno kila kaji minata isi.
Aya, wajumbe naomba mkae.
O khibmi.
Nimesikia pale mlijenga hosteli na hosteli imekamilika, watoto hawajaanza kukaa.
Ai ni gida ba bo sunyi bo ina ki amiga ibu da jit.
Nikitoka hapa naenda kutembelea kuona imefikia hatua gani.
Kana iya be wi ka ta ngula kita takaya tamit.
Na kama kuna changamoto tutakuwa na serikali ya kijiji, tutashauriana namna ya kutatua hizo changamoto,
Ammi tanga sheka je zagi chagaur.
ili watoto wanaotembea umbali mrefu kutoka kwenye vijiji vingine vile vya kata yetu waweze, watoto wa kike waanze kukaa pale shuleni.
Aba kipkale aputa rorak. Kipkale aputa rorak meja shegi kabisa ko bida hoa.
Ukimsomesha mtoto wa kike umesomesha jamii nzima.
Yi nongwa sama jiftawe gani soma ni nongwa sama bune sen.
Mtoto wa kike hata kama anaolewa lakini asahau nyumbani.
Yiftawe gi araga ke nama goro sab bikno da bako.
Akina mama ni mashahidi hapa.
Ya bi ya gonal.
Hapo walipo wakikaa wasahau familia zao walikotoka.
Iya bi tabai ya magoro sagda ko.
Tutaanza na watoto wa kike na hosteli zikiongezeka na watoto wa kiume watakaa pale.
Ama ha ikidu ha ga je ngula rahat.
Lakini tuanze kuwalinda watoto wa kike ambao pia wanakumbana na vishawishi vingi,
Akka beda ga jasu fuki ara ibuga hawega.
hali inayopelekea kupata mimba za utotoni.
Ya mi Afrika
Kwa hiyo naenda kutembelea pale, naenda kuona changamoto na tutashauriana na viongozi wa serikali ya kijiji waweze kuchukua hatua ili hosteli ianze kutumika mapema.
kaji Kaji ngwersi na kaji balola serikali la kijiji.
Na ikitokea nyinyi wananchi mnahitajika kushirikishwa ili muweze kuchangia mawazo, naomba mtoe ushirikiano.
Amo kasai kita iyo kasai kita bana la kitu urja hobonyi weche.
Ile hosteli inapaswa kukamilika na kuanza kutoa huduma.
Kiriaka hagu kita ba ehi taka kitisie katiya.
La mwisho, naomba jukumu la ulinzi na usalama ni la kila mwananchi mmoja mmoja.
Ya wide. Ya kusie. Aba koro ngenyita bangeta sida be ngenyi.
Ukiona kuna tatizo usikae kimya.
Ida kwanda kita tatasa adisin.
Ukiona kuna watu wamefika kwa jirani yako wasioeleweka, usikae kimya.
Ida kwanda kiskyaudang fuka wasrabas taminalli adisin.
Toa taarifa kwa mwenyekiti wa kitongoji.
Rukta bakeda kitongoji.
Toa taarifa kwa mwenyekiti wa kijiji.
Ata ita mwenyekiti.
Ukiona haifanyiwi kazi, naomba utoe taarifa kwenye uongozi wa kata.
Ida me ari
Na bado ukiona hiyo kazi haifanyiwi, hiyo taarifa haifanyiwi kazi, umwambie afisa tarafa na mtoe taarifa kwa mkuu wa wilaya.
Ame da bune da qasin da kita idi tara heda mkuu wa wilaya.
Tuchukue hatua za kuzuia mambo mabaya kabla mambo mabaya hayajatokea.
Ya kuma ngashe ko mwenye suna mi ko.
Na tusioneane aibu.
Ake ade wala igna.
Hata ukiona kwa jirani yako ni marafiki zako kuna mtu amekuja ni jambazi au ni mwizi,
Ari da kwanda fuga sida nini kiskyaudang.
au watu wanakaa kupanga kwenda kufanya tukio baya,
Ne am kwenda. Adi sala sida ka ko panga ko pangi shangori da kita ngashe akas.
naomba mtoe taarifa
Wataidi.
ili hatua tuweze kuzichukua.
Ni eneo ambao wananchi walisikia imetengwa tangu mwaka 2004, lakini sasa mpaka sasa hawajui matumizi au wao wameridhika na ujio wa mkuu wa wilaya na vile vile ufafanuzi uliopatikana, na naamini mpaka sasa mgogoro hatakuwepo kuhusiana na eneo hili.
Rais wetu hajakosea kumteua huyu mama, nimeona kwamba ana utumishi uliotukuka.
Alianza umakamu, ni kubwa yake nidhamu, katiba ikamlazimu kuingia madarakani. Jina lake Samia Hassan Suluhu, ndo rais wangu, ndo rais wa Tanzania. Aiolela, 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 kazi iendelee. Aiolela, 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 kazi iendelee.